Ni kujua njia ya kwenda nyumbani kwa Baba yetu wa mbinguni. Kuijua njia ya kwenda kwa Baba yetu wa mbinguni. Na njia yenyewe hiyo Yesu mwenyewe anasema, anamwambia Tomaso kwenye ule mstari wa 6, anasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yesu Kristo asifiwe sana. Ni kule kuwa na kuelewa, kule kujua ya kwamba Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Hakuna njia nyingine yoyote ambaye ungeweza kupata uweze kwenda kwa Baba, ni Yesu peke yake. Ni Yesu peke yake. Kwa Yesu hautapotea. Haleluya. Kwa Yesu utakuwa salama. Kwa hiyo kumjua Yesu ambaye ndiye njia, kweli na uzima ni baraka kubwa kuliko zote. Jamani, haleluya. Ni baraka kubwa kuliko zote. Yeye mwenyewe alituombea ya kwamba tumjue yeye. Tumjue yeye. Ukisoma Yohana sura ya 17 mstari ule wa 3, Yohana sura ya 17 mstari ule wa 10, mstari wa 3, anasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyefanyaje? Uliyemtuma. Kwa hiyo Yesu akiwa katika maombi yake ya sura hii tunasemaga ni ya maombi ya Yesu. Alikuwa anawaombea wanafunzi kwa Baba alipokuwa sasa amekaribia kwenda mbinguni. Anamwambia kwamba ya kwamba na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hiyo Yesu anatuombea ya kwamba tumjue yeye.
Amen.
Jambo la thamani sana. Mpaka Yesu anaomba hivyo. Maana yake ni kitu cha kipekee kumjua Yesu. Haleluya.
Amen.
Kumjua Yesu ni baraka ya kweli. Kumjua Yesu ni baraka kubwa kuliko baraka zingine zozote ambazo tungetamani kutafuta. Bwana asifiwe sana. Yeye ni mfalme wa amani. Ukimjua utapata amani ya kweli. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ni Mungu mwenye nguvu. Ukimjua hakuna litakaloshindikana kwake. Yote yawezekana. Maana Yesu anaweza yote. Nataka nikwambie, maisha bila Yesu yatakusumbua sana, yatakutesa. Nataka nikutie moyo asubuhi ya leo, ng'ang'ana na Yesu. Haleluya. Moyo wako unaposumbuka, kimbilia kwa Yesu. Ng'ang'ana kwa Yesu peke yake, ndiye atakaye kuinua, ndiye atakaye kuimarisha tena, ndiye atakaye kutegemeza hata wakati wa kuanguka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Petro naye alijua kweli hii ya kwamba ya kumjua Yesu, ya kwamba yeye ndiye njia, kweli na uzima. Na ndio maana Yesu akamuuliza, na ninyi mnataka kuniacha? Akamwambiaje? Akamwambia kwenye Yohana 6:68, anamwambia Bwana, twende wapi? Twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Jamani, haleluya. Ifike mahali tuseme kama Petro, ingawaje alikuja kumkana baadaye,